Za ubingwa sasa inaonekana kama Simba wanaanza kuzikataa taratibu hivi baada ya sare ya jana, ama bado hamjakata tamaa? Na kama mkitokea mkakosa ubingwa, hii kutunza energy itakuwa ndo sosi ya nyinyi kukosa ubingwa?
Sisi tukumbuke mwanzo wa msimu kabisa ni tulisema ni tuwatengeneza timu. Kwa hiyo sisi ni kukosa ubingwa, hatujaanza ni kukosa ubingwa huu, sijui umeelewa. Na Simba ni kutoa draw jana haimaanishi ndo ameanza ni kujitoa ni kwenye ni mbio za ubingwa. Ni kwa sababu ukiangalia hata mtu ambaye anaongoza ligi ni kwa tofauti ya pointi 4 na mimi ni mtu ambaye kuna dabi ya mimi na yeye, sijui umeelewa, ya tarehe 8. Kwa hiyo ligi bado mbichi mpaka sasa, bingwa hajapatikana. Ukiniambia kwamba Simba anaanza ni kujitoa ni kwenye mbio za ubingwa, tujiulize Simba amepoteza ni game ngapi mpaka sasa, amesare ngapi mpaka sasa, na mtu anaokimbizana naye ni kwenye ubingwa amepoteza mechi ngapi, amesare ngapi? Kwa ukiangalia kitakwimu inakuonyesha kwamba mbio za ubingwa bado ni bado mbichi, yani bado, yani ndio kwanza sare ya jana imeonyesha kwamba tuna ligi ya aina gani, kwamba mtu yoyote anakuwa bingwa, bado haijatabiriwa nani bingwa. Tukiangalia hata msimu ulioisha mpaka mzunguko wa pili Simba na Yanga tunakutana ni kwenye dabi, tayari tulikuwa tushazidiwa zaidi ya takriban ni pointi 5, ambao sasa hivi ni tofauti ya pointi 4 na bado Simba ana mechi moja mkononi. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba Simba msimu huu ni tofauti mkubwa na Simba msimu uliomalizika.
Goli la jioni kabisa la Zidane Ali Seleli liliwachosha kiasi gani?
Kimpira na kiushabiki, kwa mshabiki yoyote kwa dakika zile lazima atachoka, ni kwa sababu ni mtu ambaye tayari alikuwa ashakuwa na matumaini ya kujua kwamba tunaondoka na alama tatu, lakini mwisho wa siku alama tatu tumezikosa, tumepata alama moja. Kimpira na ukiwa ni kama mshabiki ni wa mpira lazima itakuumiza, kwa sababu ulikuwa unatarajia uondoke na pointi 3, mwisho wa siku unaondoka na pointi 1. Lakini kwenye mpira ni kwenye football, ndio maana unaambiwa mpira ni dakika 90, kwamba filimbi ya mwisho ya mwamuzi ndio inakupa wewe jeuri ya kukuonyesha nini ulichokivuna ndani ya dakika 90, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna sare, kuna kushinda. Na tukumbuke kwamba mpira ndio mchezo wa miguu, ndio mchezo ambaye una matokeo ya kikatili zaidi. Matokeo ambayo unatarajia wewe sio yale ambayo dakika 90 itakuja ni kukupa matokeo. Kiushabiki lazima utaumia, lakini ukiwa ni mwanamichezo utapiga makofi na kuwapongeza wachezaji wako, ni wamepambana, ni wamemwaga jasho lingi uwanjani kuhakikisha ni kwamba tunapata pointi 3 all ni all ndani ya dakika 90, tumeambulia ni pointi 1. Kwa hiyo mwanzo ni mwisho wa dakika 90 ndio mwanzo wa kujipanga dakika 90 zijazo kwa mechi ni tunaoni kwenda kukutana nao, tukikumbuka kwamba mechi inayofuata ni tarehe 2 tutaenda ni kucheza na Coastal Union. Coast ambaye katika uwanja wa nyumbani wa Simba KMC ametoa sare ya goli ni 2-2. Umeona amekuja ni kufanya comeback baada ya kipindi cha kwanza kumalizika, Simba anaongoza goli 2, Coast anakuja anajipanga vizuri, anafanya ni comeback, tunaondoka sare, tunatoka sare ya goli 2-2. Inakuonyesha kwamba hata mechi ya tarehe 2 itakuwa ni mechi ya aina gani, kwamba Coast atataka asimamia alipoishia alipokutana na Simba, na Simba atataka kulipa kisasi kwa kumuuliza Coast ameipataje sare. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani kwamba mechi ya Simba na Coast inavyoenda ni kuwa ngumu, na hii ndio maana inakupa ni tafsiri ya kuonyesha kwamba Simba kila mechi anaocheza ndani ya ligi kwake ni fainali, na hiyo fainali anakutana nayo ndio iliyomsaidia mpaka leo Simba anafika robo fainali, kwa sababu tayari kashazoea kukutana na ni mechi ngumu ni kwenye ligi. Anapokwenda ni kwenye mashindano ya kimataifa, anapokutana na mechi ngumu kwake tena inakuwa si hadithi, kwa sababu katika ligi yake ya nyumbani ndiyo aina ya mechi anazokutana nazo.
Kwa kiwango cha jana na anaenda kukutana na Coastal Union, na ndo kiwango ambacho kinawapa mashaka mashabiki wa Simba kama ataenda kukutana na Coast kwa kiwango kile cha jana. Kwa baadhi ya wachezaji wanaona kama wanaenda kupoteza ule ubingwa ambao walikuwa wanautamani kwa muda mrefu.
Mimi ni mara nyingi waga si muumini wa kusikia maneno ya mashabiki, kwa sababu mshabiki kwake anahitaji furaha, hahitaji stress. Kwa hiyo nikisema nifuate maneno ya mashabiki na wanavyotaka, ina maana itanilazimu nianze kuingia kiufundi ni kwenye game ikiwa mimi sio mwalimu. Cha msingi naamini kila mechi na approach yake. Nadhani wachezaji wenyewe wameona ni tulichokivuna dhidi ya Azam, mwalimu ameona nini tulichokivuna dhidi ya Azam, wapi ni tulikosea mpaka Azam anafanya comeback. Naamini mechi ya Coast itakuwa ni mechi ambayo yenye approach nyingine tofauti. Mwalimu ile ndo taaluma yake, tayari kashacheza na Azam na Coastal Union, ametoka sare.
Madhaifu yalofanyika ni kwenye mechi ni ya Coast, ni mwalimu anayajua na anajua kwamba pointi tatu za Coast tukizipata wapi tutakuwa ni katika msimamo ni wa ligi kuu. Mimi cha msingi nachoangalia ni jinsi gani ni mwalimu anaporudi katika uwanja wake ni wa mazoezi, kuwashika wachezaji wake mabega na kuambia nini tulichokikosea, kibaya kipi tulichokifanya ni katika mechi ya Azam tukirekebishe, na kizuri kipi tulichokifanya katika mechi ya Azam tukizidishe zaidi, ili kuhakikisha ni tunapata ni pointi tatu ni zidi ni ya Coastal Union. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusikiliza ni maneno ya mashabiki, kwa sababu mshabiki anachotaka ni furaha na furaha ya mashabiki ni pointi tatu. Kwa hiyo yakitokea tofauti na zile ni pointi tatu, mshabiki anaongea lolote chochote anasema, kwa sababu tayari ukumbuke, unapokuwa na hasira unatoa lolote, na mshabiki anapokosa pointi tatu ina maana tayari anakuwa shakuwa na jazba, kwa lolote atakalolitoa kwake ataona sawa, lakini ukiwa ni mtu wa mpira utarudi kuangalia na kuangalia kwamba huu ndo mpira na haya ndo matokeo. Kama mashabiki, kama ni wapenzi wa Simba Sports Club, inabidi ni tuyakubali matokeo, tushikamane kwa pamoja, tuidumishe ile zana ya Simba nguvu moja, ili kuhakikisha mwisho wa msimu tunaangalia nini ni tulichokipata.
Shukrani sana.